Manispaa ya Mtwara Mikindani wamelalamikia uchafuzi wa mazingira unaofanywa na kampuni ya SBS inayojishughulisha na uteketezaji wa taka ngumu na kemikali unaotokana na uchimbaji wa gesi asilia baharini. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Wakazi hao wameiambia Azam News kuwa kumekuwa na uchafuzi wa mazingira katika bwawa la asili lililopo eneo hilo pamoja na moshi mkali unaotokana na uteketezaji wa taka ngumu.
Lakini saa zingine haya maji yanakwenda akabadilika yakawa meusi. Yakawa meusi afu yakawa na mafuta mafuta fulani. Hata mule mlimo kauka kauka na maji mule utaona weusi weusi ule.
Kwa ufupi sisi kweli tunaathirika. Tunalima mboga kama hivi, mboga zetu nani wateja wanakuwa na wasiwasi nazo. Hata sisi wenyewe tunapokula tunasema tunakula tu, wala la mbele hatulifahamu kwa kweli.
Sisi walengo tusiyekuwa na ajira, yani tunahangaika, tumeemwa. Hapa saa hizi unakuja ungeona inanukia vitunguu, makabichi, mabilingani. Wahindi wote walikuwa wanahamia hapa, mateksi yamesimama kule ambao wanakuja kununua vifaa, lakini sasa hivi hamna.
Baadhi ya watoto wanaotumia bwawa hilo kuogelea wanaeleza namna ambavyo wanahisi wanaathiriwa.
Tunapooga bwawa hili tunakatazwa sana, na tunapooga tunaathirika. Tunapooga tunakojoa mkojo mwekundu, tunaathirika, na vingine tunapooga vidudu vinatuganda, na tukitoka katika maji yale tukivaa nguo tunajiwasha.
Yaani kwa kweli tunaathirika kwa sababu ya hili bwawa. Yaani hili bwawa zamani tulikuwa tunaoga na hatupati chochote. Wakaja kujenga kiwanda cha sumu hapa, na mama zetu yani kama hivi mnavyoona walikuwa wanalima na tunakula tu.
Stini Lusasi ni mtaalamu wa mazingira ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Stella Maris. Anazungumzia athari za mazingira zinazoweza kujitokeza kutokana na shughuli za uchimbaji wa gesi asilia.
Watu kemikali imetoka kwenye machimbo ya dhahabu na ilikuwa ni cyanide ambayo ni kimsingi ni dawa, ni kemikali ambayo inaua. Imemwagwa kwenye mto, watu wakioga tu, ukimwagia tu kwenye nywele na nywele zinaondoka. Ngozi inabadilika, unaanza kuwa mzungu wakati wewe ni mbongo tu hapa hapa, kidogo inakuwa changamoto. Sasa hiyo kitu ilikuwa ni athari ambayo moja kwa moja ingeweza kutokea kama watu wasingeiona tatizo pale katika ile bwawa la Mdenga.
Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.